Na ambaye hayupo. Kati ya sisi tunakukaribisha sana, huu ndio mtaa wetu na tumeshalifungulia pipa ili hapa ili liko kwa meza tayari. Tunakwambia hivi, shikilia kitufe hapo hapo, sauti isishuke, ikiwezekana ipande juu zaidi.
Naam. Aha.
Waambie mtaa wa pili kwamba hivi hiyo tarehe ngapi Jumamosi bwana, kwenye ile mechi yetu ile, mtoto sikautaka mwenyewe.
Ah. Okay. Mtoto kauta.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Mtoto kauta. Ah. Nani huyo?
Tunachoenda kuwafanya mtaa wa pili.
Okay.
Naomba mimi nikiwa nimeshika
Chafua baba, nitafua chafua.
nitakachokifanya pigwa juu hivi. Kama mpira ulipigwa hivi juu hivi, najifanya kama kamwewe hivi.
Eh. Eh.
Nimebeba kwa kifaranga.
Hadi wewe mpira.
Goli.
Hadi wewe.
Mimi hizo ndio shughuli zangu.
Eh. Mimi nitakuwa goalkeeper.
Muulize mzee wa kamera, hizo ndio shughuli.
Mimi nitakuwa goalkeeper. Eh.
Golikipa labda umaanishe kama golikipa.
Goalkeeper nini?
Golikipa zile za nyumbani labda, lakini hii nyingine wewe utacheza.
Wewe umeelewa nini? Mie uwanjani. Na simama. Mimi nimekwambia nitakuwa goalkeeper.
Wanangu, jitokezeni uwanja wa Istikama pale.
Yes.
Wajumbe kama wajumbe tushasema kwamba mechi yetu dhidi ya Machesha inaenda kupigwa pale pale Istikama.
Mhm.
Itakuwepo ni asubuhi saa 1. Na nikwambie hii ngoma ambayo inaenda kupigwa mtoto kautaka, kwa sababu mechi wameomba wao, sisi tunachoenda kufanya ni kuwapelekea moto tu.
Okay. Ah. Ni vibaya mno.
Dozi yao hii sio kama ya malaria asubuhi, mchana na jioni.
Ah.
Sisi tunaunganisha mara moja kwa wiki.
Eh, eh, eh.
Yaani hiyo ni mara moja kwa wiki, ni mkandamizo wa hali ya juu. Huu mgandamizo tunasema hivi, kama huwa unatokea mgandamizo afu inanyesha mvua, huu mgandamizo wa awamu hii zinashuka barafu, haishuke mvua.
Mm. Okay.
Nakwambiaje?
Naam.
Ambaye ana hamu ya kuona mbungi hii, kwanza nataka nimshirikishe Muhindi ili aiweke hii game iwekwe kwenye betting, kwa sababu mshindi sisi tuwekewe odi hata kama ni 1.01, watu waweke kwetu mzigo wajishindie.
Okay. Mm. Mm.
Ngoja nitarudi kwanza na bahati ili nikuonyeshe kwamba tunafanya.
Kabisa kabisa.
Na ukiona mambo yamenoga sana, uje na kakatoni kako kamaji pale, nikifunga goli zuri nakuja kwenye kakatoni kako najimwagia mwagia maji narudi uwanjani.
Ah. Kwa kweli. Kwa nini? Sio maji tu. Kuna vitu vingi vitakuwepo pale actually.
Nini?
Kwa hiyo usitegemee tu maji.
Mmoja. Hata Roda atakuwepo, Eda atakuwepo, atakuwepo pia Fatuma, atakuwepo pia Restuta, atakuwepo Regina.
Atakuwepo John.
Wewe taja upande wa kiumeni, mimi wa kikeni tayari huko kwa familia nishawataja.
Atakuwepo John Mwasomola, atakuwepo John Benjamin, atakuwepo Ben Gadal, atakuwepo Beton Chove.
Haya mashangazi kutoka Kigoma, ndugu zenu mshawajua watakao kuwepo. Naomba wajomba mnaotokea Kigoma pia na mashati yenu ya vitenge kuingia.
Kigoma wamekukosea nini wewe?
Sina mashati ya vitenge.
Wamekukosea nini wewe?
Si ndio watu ambao mimi nafurahia nao.
So kulikuwa na haja gani ya kuwasema mashangazi wa Kigoma?
Ndio tunakula nao. Wajomba kutoka Kigoma haya wanaingia sasa.
Mashangazi kutoka Njombe, karibieni hapa.
Nauliza, ubishi umeuanza
Sina watoto wa Kigoma. Na watu wa Kigoma asili yao ni kubisha.
Ngoja kwanza, hii ngoma unajua inaitwa Nauliza.
Kwa hiyo
Naomba kuuliza, unajua maana ya zile kokoto zilizowekwa kwenye reli?
Sijui.
Hey, fukuzeni ubishi ndio maana zinafanya kazi gani?
Najua ila siwezi nikakwambia. Nikikwambia utazagaza, kwa sikwambii.
Ubishi tu.
Utazagaza.
Mpaka mnasababisha reli waweke kokoto. Kumbe zile kokoto hatusikii. Yaani pale Simba, yaani pale ilibidi wamchukue Mode wiki ndio akacheze namba 9. Yaani pale wange 7.0 ndio yeye anarusha yale matangazo. Sasa hivi mpaka Ujerumani wangekuwepo wanaona.
Kwa hiyo
Zagaza tu. Kaweka na kokoto chini.
mimi sikwambii maana utayazagaza. Mimi najua. Ila pengine hujui unanitaka ili ujue.
Tunarudi na msamiati hapa bwana.
Sawa.
I miss you very much.
Macho.
Machi au Februari?
Aya. Amesema hivi amewamisi sana.
Very much. Nauliza jamani, umbea mmeanza lini?
Lakini sio very much, ni very much.
Nauliza umbea mmeanza lini?
Tumeanza jana.
Narudi na msamiati.